Rais Uhuru Kenyatta alikuwa maeneo ya Nanyuki ambako aliendelea kuomba kura katika sehemu hizo, na alisema kwamba ama alipinga ile dhana ya NASA kwamba kuna utumizi wa jeshi katika shughuli ya wizi wa kura. Hebu tusikie taarifa hiyo.
Ndizo mbwembwe za mapokezi aliyopata Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kwenye kampeni zao mjini Nanyuki, kaunti ya Laikipia, na baadaye katika eneo la Kapenguria, kaunti ya West Pokot. Wawili hao wakiwashutumu wapinzani wao chini ya muungano wa NASA kwa tuhuma za kutaka kuvuruga amani wakati wa uchaguzi kwa kuzidi kupiga vita vikosi vya usalama.
Mwenzetu ambaye tunashindana naye, shida yake ni moja, yeye hajui kutambua Mkenya, ajua kupiga siasa ya kugawanya Wakenya.
Ndio tusiwe na uchaguzi, ndio wapitie mlango ya nyuma waingie kwa serikali. West Pokot, mko tayari kwa mambo ya nusu mkate? Mko tayari kwa nusu mkate?
Aidha, wawili hao wameeleza kughadhabishwa kwao na hatua ya NASA kufikisha kesi mahakamani kupinga kuhusishwa kwa kikosi cha wanajeshi katika kulinda amani kwenye maeneo yanayokisiwa kuwa na uwezekano mkubwa wa kuzuka vita wakati wa uchaguzi.
Wanababaika, wameenda kotini ati kusimamisha uchaguzi wakashindwa. Wamerudi kotini ati polisi wasitoe usalama watashindwa.
Katika kampeni yao, wawili hao waliwahimiza wananchi kuchagua tu viongozi kutoka chama cha Jubilee,
Tunaelewana?
kauli iliyoonekana kuwakera wagombezi kutoka vyama vidogo na wawaniaji huria katika kaunti ya Laikipia.
Tumekubaliana ni Jubilee. Hebu nione wale wanasema ni Jubilee.
I would expect that the president will steer clear of local politics, as has been his tradition.
Huku malumbano makali yakizidi kushuhudiwa kati ya wawaniaji wakuu wa urais, siasa zitazidi kushika kasi zikisalia siku 9 tu za kufanya kampeni. Murimi Mwangi, KTN Leo, Nanyuki, kaunti ya Laikipia.